Mpoki Buya Kamina Mwandagase.
Naam, Isha Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Ndiyo,
Huku tulipo tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, ndugu yangu Mwakilembe.
ninakushukuru sana. Nimeona maafisa wawili kutokea Marekani wanaongea na wanajeshi wa Ukraine na kuwatia moyo, yani pamoja na kuwa wanakufa kama kuku huko na mzee Prigozhin anaendelea kuwachinja, lakini hawakomi.
Wanakufa kama kuku Mwakilembe.
Ehe. Ila hawakomi. Sasa nimeona maafisa hawa wako wawili wa Marekani wako na wanajeshi wa Ukraine wanawatia moyo pale kuwa ninyi bwana, piganeni kwa sababu najua mnapigania taifa na hivi na mtafaulu, halafu na sisi huku tutawapa sapoti ya kila mnachokihitaji, silaha na vitu vyote mnavyovihitaji, msaada wowote ule tutawapa. Lakini pia wakati huo tunaandaa kuishtaki Urusi kwa uhaini wanaofanya, na tunaposema kuishtaki Urusi sio Urusi watu wa Urusi, yani tunamaanisha Vladimir Putin. Ndio tunajiandaa kumshtaki kwa sababu amekuja amevamia hapa, ili asije akaendelea akaenda akavamia tena nchi nyingine tena. Sasa ili mimi lilinipa wasiwasi kwa sababu ukiangalia Putin amevamia mataifa mangapi na ukilinganisha na Marekani wenyewe hao wanafiki wakubwa wanachowaambia wale wanajeshi, mimi hapo nimeshindwa kuelewa. Nikasema labda ni mimi sielewi, nirudi kwa ndugu yangu Mwandagase, labda yeye anieleweshe. Eti wanataka kumshtaki Putin ili asije akaendelea na uhaini kwa sababu ameivamia Ukraine, wakimwacha ataenda kuvamia tena taifa lingine. Sasa nikashindwa kuelewa, Urusi imewahi kuvamia mataifa mangapi? Imeenda yani bila sababu ambayo kama Wamarekani wanavyofanyaga majambazi wakubwa. Sasa mimi bwana, nikiongea sana nitakuwa na hasira sana, lakini labda wewe utaweza kuniambia vizuri ili niweze kuelewa bwana.
Kwa hiyo huyo bwana anawatia moyo wanajeshi wa Ukraine.
Anawatia moyo wa wanajeshi, anaambia nyinyi nendeni mkapigane, sisi tutawapa misaada.
Anawafanya wanajeshi wa Ukraine waishi kwa matumaini.
Ndiyo.
Yaani waishi kwa matumaini kwa maana kwamba wasiogope.
Ndiyo.
Yeye ni Marekani huyo yeye.
Ndiyo, wako wawili, maafisa wawili wa Marekani hao.
Ni maafisa wametumwa.
Ndiyo.
Mashetani.
Ehe.
Wanaona wenzao kufa ni raha. Sasa kama wanasema wasiogope, wanawatia moyo Mwakilembe ndugu yangu. Si waende wao au wao hawawezi kwenda?
Sasa wewe ukienda kuwinda polini, si unamtanguliza mbwa kwanza? Alafu mbwa akikamata
Kwamba Urusi, kwamba vita vikiisha watamfungulia kesi huyu nani Putin, wamkamate ili Putin asije akarudia tena kufanya ujinga kama ambao ameufanya.
Kwa kuvamia Ukraine.
Putin, watamkamata Putin wamshikishe adabu ili Putin asije akarudia tena kufanya ama kuvamia nchi nyingine, yani ili ashike adabu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwani kaanza leo kuvamia?
Ndo hapo sasa.
Kuvamia kaanza leo Mwakilembe?
Mm-mm.
Hajaanza leo.
Na.
Mwaka 1994 alivamia Chechnya.
Mhm.
94.
Mhm.
Vikapigwa vita mpaka 96. Kama hiyo haitoshi, 96 vikaanza tena mwaka 2000.
Mm.
Vikapigwa vita mpaka mwaka 2007.
Mhm.
Ndio amani ikatulia, na Chechnya wakasema amani amani na amani ya Bwana na iwe nanyi. Wakaitikia milele amina, basi wakasambaratika. Namzungumzia baba yake Ramadhani Kadyrov,
Kadyrov. Mzee Kadyrov mwenyewe.
mzee Kadyrov mwenyewe amepigana vita na Putin miaka mingi, 94 wakaenda 96 wakapumzika, 2000 wakaanza mpaka mwaka 2007.
Mhm.
Tena hiyo 2007 ni baada ya baba yake Ramadhani Kadyrov kuaga dunia.
Mhm.
Kuaga dunia. Ndipo Ramadhani Kadyrov akaona sasa hamna haja tena ya vita, amani ikatawala mahali hapa, wote tuitikie amina.
Mhm.
Wakaitikia amina, Kwa mpaka leo Mwakilembe, Chechnya ni sehemu ya Urusi na viongozi wa Chechnya wanaapa kulinda maslahi ya Urusi milele na milele daima.
Mhm.
Ramadhani Kadyrov, taarifa zilizopo, ana mpango mkakati na yeye wa kuunda kundi lake kama Wagner.
Du.
Ramzan Kadyrov na yeye ana mpango mkakati wa kuunda kikosi maalum kama Wagner.
Aha.
Amesema ninakwenda kuunda kikosi maalum kama Wagner maalum kwa ajili ya kudili na watu ambao wamekuwa wakikandamiza mataifa mengine na kuyaibia mataifa mengine rasilimali zao.
Halo. Hey, watapita wapi sasa?
Wakina nani
Au wa magharibi watapita wapi kama Kadyrov na ehe.
Sasa nakumbuka vile vile Urusi mwaka jana kampuni kubwa ya gesi ile ya Urusi ile,
Mhm.
Vladimir Putin amewapa mamlaka ya kuunda jeshi maalum kwa ajili ya kulinda mabomba ya Urusi. Kumbuka Makelele, bomba limejengwa kutoka Urusi mpaka China.
Awa Gazprom.
Gazprom wao wamepewa mamlaka sasa ya kuunda jeshi lao kwa ajili ya kulinda mabomba, mazingira, miundombinu ya mafuta na gesi.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa Kadyrov pia amesema hapana, mimi ninakwenda kuunda kikosi kingine maalum kama Wagner kwa ajili ya kupambana na manyang'au ambao wamekuwa kwa miaka mingi wakinyonya na kuyaibia na kukandamiza mataifa masikini.
Mm.
Amezungumza Ramzan Kadyrov.
Mm.
Mpata huyu na baba wa kivita
Mm.
machawa Promax kwa Vladimir Putin yuko hapo Chechnya.
Aha.
Baba yake alisimama vibaya mwanzo mwisho.
Eh. Mm.
Baba yake tena naye alikuwa anasaidiwa saidiwa mataifa ya Kiarabu, si maeneo wapi na wapi wapi, kashindikana. Kama anavyosaidiwa Zelensky,
Ndio.
baba yake Mwakilembe Ramadhani Kadyrov na hivyo hivyo kasaidiwa saidiwa miaka ya 90 hiyo, hamna kitu.
Mm. Mhm.
Imeenda mpaka 96 hamna kitu. Wamekaa kidogo 99 ngome imeanza tena, amesaidiwa saidiwa hamna kitu mpaka amekufa. Ikabidi mtoto wake sasa akubali aishe kwamba amani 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 ya Bwana iwe mahali hapa, tusikieni amina.
Mm. Mhm.
Mpaka leo inavyoongea Ramzan Kadyrov amemkubali Putin mpaka namna mpaka analia anavyompenda anavyomkubali.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa Mwakilembe unaenda kumfariji nani? Kuna movie moja Mwakilembe inaitwa Fury Road.
Mm.
Na hiki ni The Mask inaitwa kama sikosei.
Mhm.
Kuna jamaa fulani mle ndani kama vile wametekwa na mzee fulani hivi, amewateka akili, wale jamaa waogopi kufa.
Yeah.
Anawaambia mkifa mnazaliwa tena.
Ni nini ni the nini Mad Max.
Sawa. Mad Max
Mad Max. Eh.
anawaambia nyie msiogope kufa, mkifa mnazaliwa tena.
Eh.
Sawa.
Eh.
Sasa wale jamaa wakiwa wanajitoa mwanga wanatamka kwamba I live, I live, I die.
Mhm.
I live, I die again. Wanajilipua.
Eh.
Ndo mambo hayo ya Hollywood wanaingiza vitani.
Eh.
Mambo ya Hollywood unapeleka vitani kwa mtu ambaye ni Vladimir Putin, ambaye anawafagia kama takataka tu, kama takataka anawafagia kama takataka.
Eh.
Unamtia moyo mtu ambaye yuko ICU, unaona kabisa huyu mtu anakufa, huyu mtu hajitambui, amechoka, muda si muda wote.
Mhm.
Unamtia moyo kwamba usijali wewe, utakuja kuishi tu, ni mambo ya kawaida, Mwenyezi Mungu yupo, endelea kupambana na nini, na tutakuja ukishapona tutakutia moto, tutakupa na moja mbili tatu, ukishapona tutakupeleka wapi, usijali.
Eh.
Unamtia moyo mtu ambaye anakatana na roho. Ukraine yuko ukingoni.
Mhm.
Ukraine sasa yuko ukingoni. Yaani hii miezi iliyobaki ndio anajaribu kwa mara ya mwisho.
Mm.
Ukraine yupo ukingoni. Unamtiaje moyo mtu ambaye ameshindwa kuyakomboa majimbo yake kwa miaka miwili?
Mhm.
Unamtia moyo mtu ambaye amepoteza majeshi zaidi ya 350,000, majeruhi 350,000 wameshakufa.
Unamtaja mtu namna hiyo? Mtu ambaye makamanda wake wote wamekufa, madege yameharibiwa, vifaru vimeharibiwa, miundombinu imeharibiwa, watu wake wamekufa, anapigwa kila siku, anapigiwa hapo hapo Kivu, anapigiwa Kivu hapo hapo. Unamtiaje moyo mtu namna hiyo? Wazungu na wenyewe pia wazungukaji tu, wazungu wazungukaji tu Mwakilembe.
Au wazungu wazungukeni.
Wazungu wazungukeni, wazungukaji wale wanapenda kufa, hata wamalizane, kwa sababu kama unamtia mtu mmoja huyu ataboi.
Mm. Mhm.
Taarifa zilizovuja za Pentagon na zimevuja zingine tena. Taarifa hizo za Pentagon zinasema kwamba kwa vyovyote vile hata Zelensky apewe msaada gani hatoboi.
Mm.
Wanaomba misaada vyepesi vyepesi. Nimemsikia nani anasema hivi Marekani, anasema kwamba chochote kile ambacho Zelensky aliomba tumemkabidhi.
Ehe.
We have provided each and everything which was asked by Volodymyr Zelensky, President of Ukraine.
Mhm. Mm.
Wamesema Marekani juzi, we have just provided each and everything, any kind of aid which was proposed by Volodymyr Zelensky.
Eh.
Wamesha provide kila kitu. Sasa kama wame provide each and everything which was proposed or asked by Zelensky, ni kwamba Marekani naamini kwamba wamempa Zelensky chochote kile alichokuwa na alichokiomba amepewa.
Eh. Mhm.
Hawajampa ndege za kivita, maana zitatunguliwa,
Kirahisi tu.
ni hasara, maana zikitunguliwa moja ni hasara kubwa sana.
Mm.
Hata zile ndege ambazo maana Marekani ana ndege nyingi sasa F_35, ndege zile ambao Israel anazo anapiga naipigia Syria.
Mm. Mhm.
Marekani anazo zaidi ya 600.
Mhm.
Zaidi ya 600. Ila hajampa ndege hata moja. Anazo ndege zaidi ya 600 Marekani.
Eh.
Sasa Zelensky wanamtia moyo kwenye hamna. Vita sio pesa.
Aha.
Vita sio mizinga. Vita sio si nini. Vita ni utashi na uzoefu.
Mm.
Una uzoefu wa vita wewe? Uzoefu wa vita huna. Jeshi la Ukraine jeshi ni moja ya majeshi linafika liko nafasi kabla ya hapo walipo nafasi ya 32 si duniani, si nafasi ya 42, sikumbuki vizuri, duniani kwenye ranking kwa ubora.
Mhm.
Unabeba mtu ambaye kwa nafasi ya kwanza. Je, Zelensky amewahi kupigana vita gani? Ukraine imewahi kupigana vita gani katika historia? Hakuna.
Hakuna.
Hakuna vita ambavyo ile nchi. Amewahi nchi changa sana mwaka 1917.
Mm.
Sasa amewahi pambana na nani Zelensky?
Mhm.
Wanamuingiza mkenge.
Kweli.
Wanamuingiza mkenge. Kwa hiyo kufariji hiyo ndio ile kwamba I live, I die, I live, I die again. Ndio hiyo ndio kinachoendelea hapo Ukraine.
Mhm.
Unamfariji mtu ambaye unajua huyu hawezi kutoboa, anaambia tuko pamoja, tunaendelea kukuombea. Unaweza mtu anakufa. Mwambie bwana wewe sikiliza, tumekuona.
Mm.
Zelensky tumeshawaona, hamuwezi vita. Zelensky anatoa ndoto za bwana wewe nyie vita hamuwezi.
Mhm.
Achana na vita, kaa mezani, yaishi. Wanaenda bwana, pigana, pigana bwana, pigana, pigana. Alafu ile nchi haina hela.
Eh.
Taiwan ananunua silaha Marekani.
Eh.
Taiwan ana hela.
Aha.
Taiwan wana wako vizuri, wana hela.
Mm.
Asilimia kubwa wananunua, wakopeshwi.
Mm.
Wananunua. Sasa Zelensky anakopeshwa. Sasa utakopeshwa mpaka lini?
Mm. Haiwezekani.
Unakopeshwa kulipa, utalipa lini?
Aha.
Mwakilembe, unaambiwa kuanzia tarehe 20 hapa ndani ya mwezi wa 4 peke yake, wanasema mwezi wa 4 peke yake tu wamekufa wanajeshi 15,000.
Mm. Mhm. He.
Mwezi wa 4 peke yake 2023.
Mm.
Mazungumzo 2023 wamekufa wanajeshi
Huo ni mwezi mmoja huo. Huo ni mwezi mmoja.
10,000 mwezi mmoja.
Huh.
Na hiyo ni Bakhmut sana sana.
Mhm.
Maana huku kwingine huku maana Zelensky amepeka nguvu Bakhmut.
Eh.
Kwingine huku Urusi anasogea tu.
Mhm.
Anasogeza, wanachimba imechimba mitaro Mwakilembe sio ya kawaida.
Mm.
Imechimba mitaro ambapo gari hamna gari inapita pale.
Mhm.
Ni kwa lazima utau au tumbukie ubaki tu huko ndani.
Ndio.
Imechimba mitaro ambayo sio ya kawaida.
Mm.
Acha imetegwa mabomu ambayo sio ya kawaida. Imetegwa mitego ambayo sio ya kawaida. Ndio maana wanasema kwamba huyu kipindi unapanga, oh mimi ndio maana nishakwambia hivi Mwakilembe.
Mhm.
Kwa nini wanatangaza?
Mm.
Tunampa Zelensky, tunampa Abrams, tunampa Leopard, tunampa Challenger, tunampa HIMARS, tunampa NASAMS, tunampa Sea Patriots, tunampa. Unampa nini? Kwa nini wanatangaza?
Mhm.
Kwa msaada gani? Unaweza kusaidia watu yatima, unapiga na picha. Sasa maana yake nini? Unaweza kusaidia watu yatima, unataka na kuchukua video, si mbwembwe nyingi, mbwembwe kibao. Maana yake ni nini sasa?
Si ili wengine waone.
Unawasaidia au unataka tunawewe uonekane wapi? Sasa wale Marekani mpaka kutangaza.
Mhm.
Anakupa mtu anakutangaza, nimempa huyu bwana kitu, anakutangaza. Unapotangaza unavujisha, unampa adui nguvu ya kwamba kumbe ni mipango yao.
Mm.
Kumbe ni mipango yao. Haya. Donbas yote imewekwa anti-tanks.
Mm.
Zipo anti-tank pale. Donbas yote. Donbas yote ulinzi sio kawaida.
Mm.
Ndio maana Urusi yani the Prigozhin, yani kwamba yeye anarudi nyuma, anasonga mbele, na alisema ataongeza maeneo.
Mhm.
Ataongeza maeneo, ataongeza kilomita 100 kila upande, 100 kila upande, 100 kila upande. Vita Mwakilembe ni utashi.
Eh, eh.
Bahati mbaya sana Zelensky ameshindwa kuchukua maamuzi magumu ya kutangaza kwamba hawezi vita.
Mhm.
Anaona aibu.
Mhm.
Anaona aibu. Kwa bahati mbaya sana Marekani yeye mwenyewe pia ameshindwa kuchukua maamuzi magumu ya kusema kwamba jamani inatosha, naye anaona aibu.
Mm.
Lakini in a real sense wameshindwa vita.
Mhm. Mm.
Mimi Mwakilembe yangu ni hayo,
Da, mimi
mengine ni mengineyo.
nakushukuru ndugu yangu.
Haya haya
Haya, asante.
haya.